Koma. Karibu ndio neno pekee la kiungwana na kila muungwana anapenda kusikia neno hili likipenya hasa kwenye nta zake za masikio. Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmad, ndio jina liko kwenye pasi ya kusafiria. Gabo Zigamba ni jina la kutafutia riziki, ingawaje ukiniita hivyo na furahi sana. Kwenye Mradi Koma leo niko na Petit, si mgeni sana huyu MC. Tuko naye hapa mara kadhaa, lakini leo na mama yangu. Mama, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi sana kufika katika studio hizi siku ya leo.
Ni kweli naona umependeza, lakini aya, amina.
Asante sana.
Sasa nataka turudi kidogo kwenye hapa nataka turudi hapa kidogo tujaribu kujadili ili tuweze kulambaza na watu waweze kulambazika kidogo. Vijana wanajitambua kisiasa au wanatumika? Nataka uniambie wanauelewa vijana kwenye upande huu wa siasa? Na kama wanauelewa, je, wanajitambua vilivyo au ni mkumbo tu? Maanake vijana wengi naona kama wanaingia kwenye mkumbo hivi. Nikianza na wewe Petit.
Kwanza nipongeze, mada ni nzuri sana kulingana na nyakati tulizoko. Tuko katika nyakati za mfano kwa Tanzania na nchi nyingi za Afrika tunaona zinaelekea katika uchaguzi. Huu ndio wakati wa siasa wenyewe. Na ukiangalia kati ya kundi kubwa la wapiga kura ni vijana kulingana na sensa ambayo imefanyika huko naona. Niweze sema sasa tukirudi mwenye swali, vijana wanauelewa ya kisiasa au wanatumika tu kwa maslahi za wanasiasa? Hapa tunapata makundi mawili. Tukianza na kundi la vijana kuwa na uelewa ya siasa, tunaona wako vijana ambao wana uelewa ya kisiasa. Kwa maana ipi? Wanajua nini maana ya demokrasia, wanajua nini kama kijana anapaswa kufanya kwa maana ya kushiriki masuala yote ya kisiasa, kufuatilia masuala mbalimbali ya kiuongozi na nchi, kuhoji uko naona utawala kwa kufuata weledi na utaratibu uko naona.
Una utaratibu.
Na hili ni kundi ambalo lina vijana ambao si wengi sana.
Lakini wengi waliokuwepo hawajui kitu. Ni
Sasa tukirudi katika kundi ya pili kama
tutarudi kwenye kundi la pili hapo. Mama, ni vijana wanakuwa wanatumika kisiasa au wao wanakuwa wanafata mkumbo?
Asante sana kwa swali zuri. Naomba kwanza nijitambulishe kwa majina. Mimi naitwa pia ni MC Veneranda Venance Kachumia. Swali ni zuri sana na ninaweza nikasema ni sawasawa na kikohozi kimempata mwenye pumu. Kwa nini? Mimi ni mama na ni mlezi pia wa vijana wengi katika mazingira ninayoishi au ninakotoka. Mimi ninaweza nikasema vijana wengi sana hawajitambui. Kwa nini ninasema vijana wengi hawajitambui? Vijana wengi wanashawishika na vijipesa vidogo vidogo. Pesa na tukipewa t-shirt, na vile vile kuna vijana ambao naweza nikasema wenyewe pia mbali na kushawishika, wenyewe pia wamekuwa wanachangia ushawishi wa watu wa rushwa, kwa sababu wanaendekeza sana uvivu. Vijana wengi ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi wana ile system ya kuanzisha matawi. Tawi hili, tawi sawa, ni jambo jema kuwa na tawi hili la chama fulani, tawi hili la chama fulani. Lakini sasa lile tawi wao wamelifanya kama vile ndio kijiwe. Mtu anashinda pale toka asubuhi kwenye tawi. Je, unalinda bendera? Unalinda lile maana linakuwa kama msingi hivi, unalinda ule msingi au ni kitu gani kinafanyika? Utakuta hawafanyi kazi yoyote, ila ukipita tu naomba, ukipita naomba, mpaka kuwasalimia tunawaogopa.
Hauna kazi nyingine wewe?
Na pia utakuta hata wa viongozi, kwa mfano madiwani, msiwaone hivi, au wabunge katika majimbo mbalimbali, mazingira tunayoishi, wana mateso. Vijana wanaomba jamani, kama kupe, wanaomba kweli kweli. Akipita diwani naomba 10,000, akipita sijui ndio mbunge, yani mpaka wanakosa amani. Hayo ni matukio ambayo nimeshuhudia kwa macho mpaka ninazungumza hivi, sio vitu vya kusikia.
Sawa sawa. Ulikuwa kwenye namna ya phase 2.
Katika hapo naomba kukazia katika namna ya vijana kuomba au tuliowapa mamlaka. Amenikumbusha serikali ya awamu ya 4 wakati waziri mkuu akiwa Mizengo Pinda, kipindi kile bunge likiomba waheshimiwa kuongezwa posho. Moja kati ya sababu ambayo alitoa Mizengo Pinda alisema kwamba wao kama wabunge ziko sababu nyingi ikiwemo Kuombwa pesa na wananchi. Wanapotoka tu nje ya mlango ya bunge, wanakutana na watu wakiwa na matatizo mbalimbali na wanaamini kwamba anapoenda kwa mbunge anapata fedha. Sasa turudi katika upande wa pili. Nikianza na mfano, tarehe 20 Oktoba mwaka 2011 katika bonde la majitaka katika mji wa Sirte pale Libya, kuna mtu alishambuliwa na kuuawa. Huyu si mwingine ni alikuwa rais wa nchi ya Libya. Namuongelea Muammar Gaddafi. Gaddafi aliweza kuifanya nchi ya Libya kuwa kati ya nchi tajiri Afrika kwa kutegemea mafuta. Aliweza kufanya huduma za afya, elimu kupatikana bure ndani ya nchi ya Libya. Aliweza kufanya kuna wananchi wa Libya walikuwa wakipatiwa makazi for free, lakini msukumo wa vijana kwa sababu ya miemko na kwa sababu tu nyingine ambazo walipandikizwa, waliweza kuingia barabarani na kuweza kuwa chachu ya kuweza kusema kwamba Gaddafi hafai, na wakafanikiwa. Na wakati Gaddafi anashambuliwa, moja kati ya maneno aliyazungumza pale wakati wanamua, alisema, wewe mwanangu, mimi nimekukosea nini? Wewe tu. Ni swali ambalo ukikaa ukilitafakari unaona lilikuwa na uzito mkubwa na haliwezi kulipatia majibu kwa sababu huoni kosa. Na tangu pale baada ya kumuondoa Gaddafi, nchi ya Libya mpaka leo imekuwa kati ya nchi ambazo zimekosa utulivu kisiasa, zimekosa utulivu katika maendeleo yote yale ambayo walikuwa wakiyapata awali. Mpaka leo hii pamekuwa na mapigano na kila kitu. Uko naona. Sasa tukikuya vijana wengi katika kundi la pili, wengi hawana uelewa ya kisiasa, wengi tunaenda kwa sababu ya misukumo, wengi tunaenda kwa sababu za mizuka.
Mihemko, mtu kasikia tu jambo.
Mfano, naomba nitolee mfano katika hili.
Tena mihemko inakosa adabu kabisa. Unakuta vijana hawana adabu kwenye mihemko.
Mfano sasa hivi hapa Tanzania tunaelekea mwenye uchaguzi. Upinzani tunaona wana hashtag, wana agenda no reform no election. CCM wana hashtag ya Oktoba tunatiki. Ni ajenda ambazo zimekimbiliwa na vijana sana. Lakini katika vijana watano, vijana wanne hawana uwezo wa kuitafasiri hizo hashtag ama hizo agenda ya no reform no election ama Oktoba tunatiki. Unatiki why unaenda kutiki? No reform no election, kwamba pasipo mabadiliko uchaguzi unazuiliwa. Utauzuia vipi uchaguzi? Hakuna ambaye anakupatia majibu. Ila miemko, mizuka, ushabiki. Ushabiki ya kisiasa ni tofauti na ushabiki labda ya football. Football inafuata kwa sababu ya furaha. Naweza nikashabikia mitimu kwa sababu tu ya rangi naipenda. Naweza shabikia timu kuna mchezaji pale alinivutia. Naweza nikashabikia timu kwa sababu mpenzi wangu au baba yangu alikuwa anashabikia ile timu. Lakini siasa unamfuata mtu, unamshabikia kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye anaenda kukufanyia maamuzi katika maisha yako, kielimu, kiuchumi na kimaendeleo ya kijamii kwa ujumla. Kwa unaweza ukaona tofauti hizo za ushabiki. Sasa wengi tunafanya ile ushabiki ya football tunaileta kwenye siasa. Tunashabikia tu siasa kwa sababu labda ni mjomba wangu, kuna siku tulikutana naye akaninunulia pombe ba, narudisha yes.
Fadhila.
Na hicho cha pombe ndio kikubwa zaidi. Sana sana.
Kwamba vijana wengi wana
Pombe wakishapewa pale kreti moja la bia. Tena saa nyingine wapo po wenyewe wanabadilikiana, wanapigana kabisa. Huyu kanywa nyingi, huyu kanywa nyingi, huyu kaninyima.
Kwa sababu
Balaa.
na hawajanunua wao.
Mfano
Hawajanunua, wamenunuliwa na huyo kiongozi.
Ndio, ndio.
Mfano leo Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara ya kuweza kuzunguka pale Dodoma, kuweza kufuatilia, wanasema kukagua ujenzi wa barabara zile za kuzunguka mji kama kilomita 112. Vijana wangapi wamefuatilia?
Vijana wengi ni watu wa kukurupuka tu hivi.
Uko naona
Mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais.
eh?
Kwa sababu gani? Kuna mambo mazuri mengi ambayo yeye anayafanya.
Tena kwa kasi kubwa.
Na sasa unakuta watu wanaenda kwenye mfumo huu ambao umeutoa hapo. Kuna Gaddafi umemzungumza hapo. Gaddafi anauliza swali, mimi nimekufanyia nini? Nimekukosea kitu gani? Mtu anashindwa kukosa jawabu. Amani au hali ambayo inakuwepo kwa dunia ya leo ikitoweka kwetu hapa, sisi pakwenda patakuwa hakuna.
Ni ngumu.
Nakwambia vipi, waulize watu ambao hawakai makwao, wanakimbia kukimbilia sehemu ambazo hizi za kwetu. Kwa utandawazi ulivyofikia, sisi tukija kwa makusudi tu, kwa upumbavu na mihemko, Tukaipoteza hii amani iliyokuwepo, pakwenda patakuwa hakuna, na vijana wengi watajuta.
Yaani hakuna zaidi ya kwenda, yaani zaidi tutakapokwenda sisi chini ya ardhi, lakini kwingine hakuna.
Na hata ukiangalia tukilio mwenye mfano ya iliyotokea Libya, Gaddafi, ukiangalia msukumo mkubwa ambayo walipata vijana wa nchi ile ni kutokana na mapinduzi yaliyofanyika wakati ule nchi ya Misri na iliyofanyika pia kwa nchi ya Tunisia, na wao wakatazama kwamba Gaddafi tunayo tangu mwaka 69 mpaka leo anatuongoza, huyu ni dikteta. Na ukiangalia ni kweli Gaddafi alikuwa anaendesha nchi kwa mfumo ule wa kiimla ya kidikteta, lakini ilikuwa na manufaa ndani yake. Nchi ilikuwa inaendelea, ni kati ya nchi ambazo zilikuwa na utulivu, usikii pana changamoto ya amani. Lakini sasa leo hii ile dictatorship wameiondoa, wamepata uhuru ya kuzungumza, uhuru ya vyombo vya habari, lakini amani hamna.
Na ndio huu umekuwa uhuru wa kipumbavu, hakuna.
Lakini pia inawezekana na uchu wa madaraka nao ulichangia, kwa sababu yupo mtu aliyokuwa na uchu wa madaraka kwa kuona Gaddafi ametawala muda mrefu, kutamani madaraka, ndio akaona sasa ashinikize vijana,
Yes.
Akawatumia vijana vibaya,
watumia vijana, maana vijana wana nguvu,
na unawatumia vijana vibaya,
wamewatumia vijana vibaya,
Kuna mwanasiasa siwezi kumtaja jina, ila aliwahi kuzungumza katika vikao za ndani, alisema kwamba hata ikiwa kwa kuingia mkataba na shetani ili chama fulani kiweze kutoka madarakani, I'm ready. Na sasa hivi ni kati ya wanasiasa wenye ushawishi mkubwa hasa katika kundi ya vijana. Sasa fikiria mtu ambaye yeye anaona hata kwa kushirikiana na shetani. Shetani baba ya uovu.
ndio
Sasa leo mwanasiasa anasema hata kwa kuingia mkataba na shetani.
yeye yuko tayari
Mikataba ya shetani hapo unazungumzia masuala ya kumwaga damu, tunazungumzia na masuala mengine yote ambayo yanaenda kinyume na ulimwengu na hata Mungu.
ndio maana yake, na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na mapenzi ya Mungu,
na Mungu anavyotaka, ndio.
Kwa hiyo vijana
lakini tunaamini atashindwa,
Kwa uwezo wa Mungu atashindwa.
atashindwa.
Unajua ni vijana kama tunavyozungumza wengi ambao wanakuwa wanaingia kwenye siasa kwa mihemko. Wakija kuelewa wakafahamu, iwe kupitia Mradi Koma, iwe kupitia kwa majukwaa tofauti tofauti, wanaweza unajua hata kama haki yako unaitaka, lakini ukiipa utaratibu, ukaipa hatua, unaweza ukafanikiwa siku moja.
Ni kweli kabisa,
Ila ukataka haki yako uichukue kwa nguvu, mtu ambaye bado hajajua kama labda ya kwako hawezi kukubali.
Inakuwa changamoto.
Na itakuwa changamoto kubwa sana. Na hii wewe ndio utakuwa umeingia kwenye madhambi.
na italeta maafa makubwa.
Nchi nyingi, nchi kubwa nyingi zikitaka kitu zinaweza zikaandaa ni programu hata ya miaka 7. Taratibu taratibu mpaka mtu anaelewa.
Watu sana kikubwa, watu wanahitaji pia elimu. Vijana wengi hawana elimu mambo ya kisiasa.
Yeah.
Vijana wengi hawajui madhara ya vita, mnajua hilo? Yaani vijana wengi kwa sababu yeah,
Mimi nimewasikia vijana wanasema bora vita, bora vita.
wanafikiri kama vile maigizo wanavyoona kwenye TV, wanafikiri vile ni maigizo.
Kwamba Rambo anaweza akapiga jeshi zima ya Marekani.
Ndivyo wanavyofikiri.
Inakuwa
Yaani ushuhuda mmoja tu, yaani kama wakitaka madhara ya vita tumeyaona, mabomu ya Mbagala, mabomu ya wapi, ya Gongo la Mboto, ilikuwa ni vita tosha.
Unasema umeona vijana Gongo la Mboto.
Walioshuhudia hawataki kusikia neno vita,
Mtu akiwalani anaweza asielewe ukimwambia habari za Gongo la Mboto, lakini waliokuwa maeneo yale Gongo la Mboto na viunga vyake,
tayari wale wameshaiona vita. Lakini wengi wanasema,
mabomu yanalipuka Mbagala, mimi niko kizuiani. Kaka.
lakini wengi wanaosema tuko tayari kuingia sijui tuni, tuko tayari kupigana, kwanza kabisa mjue vijana wengi waga hawaangalii hata taarifa ya habari. Mnalijua hilo? Vijana wengi hawaangalii taarifa ya habari.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo hakuna wanachojifunza.
Kwa kusaidia mimi, ukiona vijana wamekaa wanasema hivi, mimi niko tayari kupigana, niko tayari kuingia msituni. Ukiwapanga hivi mstari, ukamwambia sasa jamani tunaingia msituni, hakuna hata mmoja utamuona.
Hakuna.
Nakwambia ni mihemko tu, yani mihemko, watu wanaongea kabisa mizuka, wanafikiri kama kushangilia mpira.
Mizuka.
Lakini ukiwaambia sasa kaeni hapa sasa tunakwenda msituni, ukigeuka hivi utavorudi hivi.
Tuanze kazi, muone hata mmoja.
Inakuwa sana.
Na isitoshe wengine wana tabia ya kukopi maneno. Ni sawasawa utakuta kuna kijana unamsikia, enzi za rais fulani maisha yalikuwa mazuri. Muulize ulikuwa na nini? Hata shuka nzuri alikuwa hana.
Na enzi hizi pia hana.
Hana. Amekaa tu kijiweni.
Au kuna wakati mtu anaweza kukwambia bwana, enzi za rais fulani mambo yalikuwa mazuri, kumbe kipindi hicho yeye alikuwa anasoma.
Ehe. Ndio maana yake.
Sawa sawa, mazuri upande wapi kasikia.
Ila kamsikia mtu fulani anazungumza hivyo.
Lakini sasa hivi anasema maisha mabaya, anakaa kwake, Ana usafiri wa kupeleka, yani wa kufanyia biashara ndo sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mihemko mimi nahisi ndio inakuwa inafanya vijana wawe wanashindwa kutamalaki kwenye upande wa lazima waelewe na lazima waongee.
Na
Usiseme kama uelewi kitu.
hizo mihemko tujue inatokana na nini. Ukifuatilia unakuja kugundua kwamba ugumu wa maisha, wivu ni kati ya vitu ambavyo vinapelekea sasa mihemko, sababu mtu akimuona Peti hapa,
Mimi naunga mkono kwenye wivu, lakini ugumu wa maisha bado.
mtu akiona
Yaani naomba niruhusu kidogo nimuulize.
Kwenye ugumu wa maisha
Hivi ugumu wa maisha umeanza lini?
ugumu ya maisha ni yale ambayo iko tangu kuumbwa kwa dunia, na ugumu ya maisha ndio kipimo cha uwezo wako wa kufikiri na kutatua matatizo.
Aha. Hapo sawa, tutaenda sawa. Kwa sababu neno ugumu wa maisha mimi nalisikia tangu nazaliwa, tangu napata ufahamu. Nalisikia maisha magumu. Lakini katika watu hao wanaokuambia maisha magumu, utasikia kesho kajenga gorofa. Au angalia kuna maeneo miaka si mingi, kwa mfano ukienda sijui Tabata hapo, sijui ukienda Buza, miaka si mingi sana, unajua palikuwa mapori.
Sahi.
Sasa angalia kulivyo, wewe unaniambiaje hali ngumu au maisha magumu?
Alafu hii mambo ya maisha magumu, mfano huu, msemo huu unafanana tu na kwamba sina hela. Inafanana tu maisha magumu na sina hela, kama inafanana hivi.
Yeah.
Mtu anaosema sina hela ndo sina hela kajenga nyumba bwana.
Ala, sina hela kajenga gorofa eh.
Na maisha magumu ndio huyu ambaye anafurahi ikipita siku za kufurahi.
Ndio tunarudi mfano kama Libya, kati ya madai ya wale wataka kumpindua Gaddafi dai pia la ugumu ya maisha lilikuwa, lakini kitakwimu ilikuwa inaonyesha Libya ni kati ya nchi tajiri Afrika kimaendeleo, lakini pia hata kwa maendeleo ya mtu moja moja kutokana na serikali jinsi ilikuwa inawawezesha. Kule ulikuwa ikifika hata muda ya kuoa serikali inakuwezesha, lakini hawa waliokuwa wanawezeshwa katika hayo bado waliibuka na hoja ya kwamba kuna ugumu ya maisha. Sasa unawaza ni maisha namna gani ambayo walikuwa wanahitaji kuyaishi.
Mnayetaka. Bado nataka nini?
Nini cha kuambia vijana? Nini cha kuambia? Tushajua kwamba mihemko ndio inawapelekea hivyo na wengi wao hawajui. Nini unawaambia?
Mimi ningependa kuzungumza na vijana sana, wanahitaji elimu. Na katika kuhitaji elimu waitafute kwanza wenyewe. Sio kwamba lazima walazimishwe. Elimu waitafute wenyewe kabla ya kuendekeza au kabla ya kung'ang'ania hiyo mihemko. Kwanza wazingatie uelewa. Wanatakiwa kujifunza mambo ya kisiasa, wanatakiwa wawe watulivu na wawe wasikivu.
Wawe watulivu na wawe wasikivu na wajifunze pia.
Wasiki, kuna kitu inaitwa somo ya uraia ambayo inafundishwa ulimwenguni kote. Hiyo ndio ambayo vijana wengi wanakosa. Sasa hivi mfano labda Tanzania ni nchi ambayo inazalisha wasomi wengi. Wasomi hao ni vijana, lakini ndio hao tunazungumzia ambao ndio kundi hilo la watu wenye miemko. Manake katika somo, manake katika hao wenye elimu lakini wanakosa elimu ya uraia. Mama alizungumza pale, watu wafuatilie vyombo vya habari. Mfano leo nani amekala akafuatilia, kuna kipindi kwenye televisheni ya taifa kinaitwa Tumbaku Yetu. Inazungumzia swala ya zao la tumbaku.
Na ni utajiri, ni utajiri.
Ezate! Hamuna. Uko naona? Lakini tukiweza kujifunza masuala ya kitaifa, somo ya uraia, ukaweza kucontrol hisia pia miemko yako. Sababu vijana ni watu ambao akili na uwezo kufikiri sana. Kitu ambayo inatuangusha ni hizo miemko. Mimi pia sio muumini sio muumini kabisa ya viongozi vijana kupewa mamlaka, madaraka. Tumeona viongozi ambao walipewa nafasi wakiwa katika hali ya ujana, madudu ambayo yalifanyika, vitu ambazo walienda kufanya maamuzi ambayo busara waliacha nyuma, badala yake wakafanya kwa miemko. Wanafikiri zaidi katika trending na sio kwenye kutatua matatizo, tofauti na watu wazima na wazee.
Yaani ulivyozungumza kuhusu elimu ya vijana, elimu ya uraia, umenikumbusha mbali sana. Wakati tuko shuleni kulikuwa kuna vijinyimbo fulani kwenye masomo ya uraia, lakini vina ujumbe sana wa vijana.
Ambao vijana sasa hawafuatilii wala kuelewa.
Hawafuatilii. Kwa mfano tulikuwa tuna kawimbo fulani tunasema, afadhali kuwa na taifa ambalo halina silaha za kisasa, lakini lina moyo wa ushujaa, kuliko kuwa na taifa Lenye silaha za kisasa lakini vijana wake ni waoga.
Unaona?
Umeelewa ujumbe?
Zamani mbali mama.
Hatari sana.
Mimi sijajua nyimbo hiyo.
Hauwezi kujua.
Mbali sana.
Miaka hizo, miaka za 60.
Miaka hizo zana te nangae.
Ya 80 huko.
Wakiwa na shilingi 10 unanunua sukari kilo 10 na mchele.
Hiyo kwenye miaka 80 huko. Tumeimba sisi shuleni lakini zilikuwa zina ujumbe unakuingia.
Wakati unaimba mimi ndo nazaliwa bwana.
Katika haya yote, lakini kumalizia katika haya yote, hatumaanishi kwamba vijana wasishiriki shughuli za kisiasa au kuwahoji viongozi katika yale ambayo wanaona wanapaswa kupatiwa majibu.
Professional ways. Lazima wapite njia sahihi.
Tunapaswa kuwahoji. Unapomuhoji kiongozi wako unamfanya hata yeye pia ajue hapa nikichemsha kule naenda kuuliza.
Ninaongoza watu wenye akili timamu.
Lakini tuende katika njia sahihi ya kujenga.
Njia sahihi, professional ways.
Yes.
Kila kitu kifanywe katika njia sahihi. Kila jambo ukilifanya si sehemu yake, basi unajua hata vitu havikai sawa sawa. Huyu hapa bwana ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili Salim Mwanangwa Bahame. Leo umelambaza nami naamini pia umepata maarifa stahiki. Nyuma kamera Ghosti mtu pro Amadi Mapua Shamte, mpaka wiki ijayo, kwaheri.